Naam, mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji wa kazi mbalimbali za fasihi, hususani riwaya, tamthilia na mashairi yanayofundishwa kwenye somo la Kiswahili barani Afrika pamoja na nchi ya Tanzania. Leo nimekuletea uchambuzi wa riwaya pendwa kutoka nchi Tanzania inayofahamika kwa jina la TAKADINI. Maana yake sisi tumefanya nini? Mpenzi msikilizaji, naomba usikilize kwa makini juu ya uchambuzi wa riwaya hii pendwa inayofundishwa kidato cha tatu pamoja na kidato cha nne. Kwa majina naitwa Mwalimu Kaligo Dotto Njige, mwalimu wa Literature in English pamoja na English Language kutoka nchi ya Tanzania, mkoani Shinyanga, kata ya Nindo ya Busaru. Mpenzi msikilizaji, naomba usikilize kwa umakini juu ya uchambuzi wa hii riwaya pendwa kutoka nchini Tanzania. Jina la kitabu TAKADINI lina maana ya sisi tumefanya nini. Hili ni jina ambalo Sekai alimpa mwanaye mara baada ya kumzaa. Jina hili lilitokana na majonzi aliyokuwa nayo juu ya kutaka kuuawa kwa mwanaye na yeye, ili hali hawakuwa na hatia, ili tu kwa sababu ya mila za jamii yake zilivyotaka. Jina hili la kitabu ni sadifu kwani linasawiri vyema maudhui yaliyomo katika kitabu hiki. Sisi tumefanya nini? Ni swali ambalo linatokana na ukosefu wa haki ya kuishi, kubaguliwa, kutopendwa na hata kutengwa kwa watu wenye matatizo katika jamii. Swali hili linaelekea wanajamii ambao bado wanashikilia mila potovu zinazowakandamiza na kuwanyanyasa watu wenye matatizo, mfano ulemavu wa ngozi, wagonjwa na kadhalika. Jina hili pia ni sadifu kwa maisha ya jamii yetu ya Watanzania, kwani watu bado wanashikilia mila potovu ambazo si nzuri. Mwandishi ametumia jina hili makusudi ili kutaka kuionesha jamii hali halisi ya vilio vya albino, wasichana wadogo wanaolazimishwa kuolewa na kadhalika, kuwa huu sasa ni muda mwafaka wa jamii kuyaacha na kutupilia mbali mambo haya. Tuangalie muundo. Muundo alioutumia mwandishi wa riwaya hii ni muundo wa msago au kwa jina lingine muundo wa moja kwa moja. Ameyapanga matukio katika mtiririko sahihi, kwani ameanza kutuonesha toka mwanzo mpaka mwisho wa maisha ya kijana TAKADINI Msope, toka kutungwa kwa mimba yake, kuzaliwa kwake na kuishi kwake, matatizo na changamoto zinazomkumba na jinsi anavyokabiliana nazo, hatima ya maisha yake. Mgawanyo wa visa na matukio umepangwa katika sura ambapo visa vimejengwa kwa ufundi na kuvifanya vijengane na kukamilishana kuelekea kilele cha masimulizi. Matukio haya yamewekwa katika sura 13. Sura ya kwanza. Sura hii inaanza kutuelezea kuhusu mwanamke Sekai anavyotunga mimba. Pia tunaelezwa kuhusu mtazamo mbaya wake wenzie juu ya mimba hiyo baada ya Sekai kukaa kwa muda mrefu bila kujaliwa mtoto. Sura ya pili. Hapa tunasimuliwa jinsi Sekai anavyofanikiwa kujifungua salama, lakini kwa bahati mbaya, kwa kawaida jamii yao anajifungua mtoto zeruzeru ambaye kwa mila zao mtoto huyo ni laana, hivyo alipaswa kutupwa mara moja ama kuuawa. Hakuna ambaye alikuwa tayari kumpokea mtoto yule, kwani si baba yake wala jamii yake, ila mama yake pekee. Sura ya tatu. Jamii bado haipo tayari kumpokea mtoto Sope. Wanawake wenza wa Sekai wanasubiri Hamu kuona tukio la kutupwa kwa TAKADINI litakavyokuwa, kwani ndiyo jinsi mila na taratibu za mababu zilivyotaka. Kutokana na hali hii, ndipo Sekai anapata wazo la kutoroka. Anaamua kuondoka kwenda mbali ili kukinusuru kichanga kisicho na hatia, kwani alisubiri kwa hamu na uchu wa muda mrefu kupata mtoto. Sura ya 4. Sekai anafanikiwa kutoroka na mwanaye TAKADINI ili kumwepusha na kifo. Jamii na mtemi wanapata habari ya kutoroka kwake. Upelelezi unafanyika, lakini juhudi hazikuzaa matunda kumpata Sekai na mwanaye mchanga waliotakiwa kuuawa. Sekai anasafiri mbali na kufikia kijiji kingine na kupokelewa na mzee Chivero. Sura ya 5. Sekai anapokelewa katika kijiji cha mzee Chivero. Jamii na wazee wanashtushwa sana na ujio huo, lakini wanalazimika kumpokea tu baada ya malumbano ya muda mrefu, kwani mila ziliwataka kutowatelekeza wageni katika kijiji chao, na hivyo ndivyo inakuwa mwanzo wa matumaini ya Sekai kuhusu kuishi kwa mwanaye ambaye alionekana kuwa ni laana na mababu na hakupaswa kuishi. Sura ya 6. Baada ya Sekai kupokelewa katika kijiji cha Mtemi Masasa, habari za ujio wake zinaenea kwa wanakijiji wote na wanaonekana kushtushwa sana. Si hivyo tu, bali pia wanajiapiza katu kutomsogelea Sope, kwani waliamini amelaaniwa. Lakini kwa juhudi za Mzee Chivero, baba mpya mlezi wa TAKADINI, Sekai anapata rafiki. Tendai, mke wa Mtemi Masasa, anajengewa kibanda cha kuishi yeye na mwanaye na maisha yanaanza. Sura ya 7. Sekai anaanza kujishughulisha na shughuli za kawaida kama mama na mwanamke, analima bustani na kufanya kazi ndogo za nyumbani. Siku moja katika safari ya kurudi nyumbani, kwa bahati mbaya wanavamiwa na nyuki na kujeruhiwa vibaya yeye na mwanaye. Anaamua kumtupia mwanaye kichakani ili kumuokoa na yeye kujitumbukiza mtoni. Wote wawili wanafanikiwa kutibiwa na kupona majeraha. Sura ya 8. Taratibu TAKADINI anaanza kukua, lakini anagundulika kuwa hawezi kutembea vyema kwa mguu mmoja. Hii ilitokana na kuvunjika mguu baada ya kurushwa kichakani na mama yake kama juhudi za kumuokoa. Hali hii inahuzunisha zaidi Sekai na Chivero, kwani walimpenda sana. Hapa ndipo mapenzi ya Chivero yalianza kudhihirika rasmi kwa TAKADINI, kwani alijenga urafiki naye na kumpenda kama mwanaye. Alimfundisha utabibu wa dawa za kienyeji na mambo mengine mengi. Pia tunaona watoto jinsi walivyombagua TAKADINI kutokana na hali yake, kwani waliambiwa na wazazi wao wasicheze naye, amelaaniwa, hivyo hawakuthubutu. Sura ya 9. Katika sura hii mzee Masasi anafariki dunia na kumwacha mzee Chivero katika majonzi makuu. Hali ya mzee Chivero nayo inaanza kuzorota kwa uzee. Anampa TAKADINI usia mbalimbali na kumfunza. Pia tunaelezwa juu ya fikra mpya ya TAKADINI za kupiga mbila, kifaa cha muziki cha kijadi. Hii baada ya kuvutiwa na sanaa hiyo aliposhiriki sherehe za mavuno za mwaka. Jamii bado ilimtenga TAKADINI na kumbagua, walimuona si binadamu bali mzuka tu. Na kwa bahati mbaya mzee Chivero naye aliaga dunia na kuacha simanzi kuu kwa Sekai na TAKADINI ambao alikuwa ni tegemeo na faraja kwao. Sura ya 10. Baada ya kifo cha mzee Chivero, TAKADINI anapata mwalimu maarufu mpiga mbila, mzee Kutukwa. Anamfundisha kupiga mbila. TAKADINI anaonesha juhudi kuu na kufanikiwa. Pia alimsaidia kifaa cha kumsaidia kutembea kutokana na mguu wake mbovu. Hii inakuwa ni faraja kubwa kwa TAKADINI na mama yake. Sura ya 11. Hapa tunaelezwa juu ya kijana Namo, adui mkuu wa TAKADINI, kwani hakumpenda na alimdhihaki na kumdhalilisha mara kwa mara. Kijana huyu anaonekana kuwa ni shujaa katika jamii yake kwa kitendo cha kumuua simba mla mifugo. Hiyo inamletea sifa kubwa na majivuno mengi, hivyo wasichana wengi kumtamani awaoe. Hali hii ni tofauti kwa Shingai ambaye anaonesha hisia za mapenzi kwa TAKADINI pamoja na hali yake ya usope. Chemchemi Za mapenzi ya TAKADINI kwa Sekai zinaanza kumea, jambo ambalo linamkera sana Nhamo na kuzidisha chuki kwa TAKADINI, kwani pia alitamani kuwa na Shengai binti mrembo. Jamii inafanya kikao kujadili swala la Shengai kumpenda TAKADINI na wanalipiga vikali swala hilo. Sura ya 12. Nhamo anakata shauri na kwenda kumposa Shengai. Wazazi wa pande zote mbili wanaliunga swala hilo mkono asilimia zote, kwani hilo lingewanusuru aibu ya mwanao kuolewa na Sope, kwani walijua fika Shengai alimpenda TAKADINI na hakumtaka Nhamo. Nhamo anamuonya vikali TAKADINI kuwa asiendelee na lolote kwa Shengai. Pia hapa zinafanyika sherehe za kijadi ya kumkaribisha hayati Mzee Chivero tena nyumbani. Sura ya 13. Wakati wa sherehe ya mavuno, binti Shengai anashindwa kuvumilia na kuamua kumfuata TAKADINI kibandani kwake. Anaamua kuvunja mila za kwao kwani alimpenda kwa dhati TAKADINI. Pamoja na dharau, kejeli, kubaguliwa, ulemavu wake na kuonekana kuwa ni mtu aliyelaaniwa, wazazi wake wanamtenga na kumtambua kama ni mtoto wao tena. Swala hilo linatikisa jamii ya watu wa kijiji kile na hata kutaka kuwafukuza Sekai na mwanaye, lakini wanaokolewa na maamuzi ya busara ya wazee. Kwa swala hilo linatikisa jamii ya watu wa kijiji kile na hata kutaka kuwafukuza Sekai na mwanaye, lakini wanaokolewa na maamuzi ya busara ya wazee kwa kuacha Shengai na mpenziwe TAKADINI waishi hali wakisubiri matokeo kuwa je, mtoto atazaliwa Sope na kuongeza ukoo wa Masope na kijiji chao kuwa cha Masope. Hapa ndiyo linapojulikana hatima ya TAKADINI na mkewe, kwani anapata ujauzito na kufanikiwa kujifungua mtoto salama asiye Sope. Ilikuwa furaha kuu kwa mama na mtoto, na wote pia wanaamua kurudi kijijini kwao walikotoroka ili kwenda kuwadhihirishia kuwa hata Sope anaweza kuishi, hapaswi kubaguliwa na kutengwa. Huo ni muundo wa riwaya hii ya TAKADINI. Endelea kusikiliza. Mtindo. Mwandishi ametumia mtindo kadha wa kadha ili kuipamba kazi yake na kuifanya ivutiwe na wasomaji. Mfano, matumizi ya nafsi mbalimbali, matumizi ya nyimbo na kadhalika. Matumizi ya nafsi kwa kiasi kubwa yametawala matumizi ya nafsi ya tatu moja na wingi katika sura zote. Mfano, ukurasa wa 30, aliingia ndani na kuanza kazi. Pia ukurasa wa 3, Sekai alikoka moto nje ya kibanda akaketi na kuzungumza na Pindai. Matumizi ya nafsi ya pili na au dialojia, mfano ukurasa wa 29 hadi wa 30, mazungumzo kati ya Chivero na Sekai. Matumizi ya lugha. Lugha aliyotumia mwandishi ni lugha fasaha na rahisi inayoeleweka kwa wasomaji wake. Ametumia pia lugha nyinginezo kama vile lugha za kikabila, maneno kama vile amai lenye maana ya mama, sope lenye maana ya zeruzeru, shumba, simba, mbila, chombo cha asili cha mziki, kuza, blanketi lililotengenezwa kwa nyuzi za magome ya miti na kadhalika. Hivyo mwandishi ametumia lugha hii ili kuwaletea wasomaji kwenye mazingira halisi ya kiutamaduni ya jamii ile. Matumizi ya tamathali za semi. Mwandishi ametumia tashbiha, mfano ukurasa wa 6, muda huenda polepole misri ya mwendo wa kakakuona, ukurasa wa 15. Habari njema huchechemea kwa mguu mmoja, lakini mbaya hukimbia kama sungura, ukurasa wa 16. Tuangalie tamathali nyingine ya semi au tamathali za semi ambazo mwandishi amezitumia kwenye riwaya yake hii pendwa inayopendwa na wasomaji hasasa wa Tanzania, maana Riwaya hii inatumika sana nchini Tanzania. Tamathali nyingine ni tashihisi, mfano ukurasa wa 5, ndege mbalimbali wakiimba kuikaribisha siku mpya, ukurasa wa 7. Tamathali nyingine ni tafsida, mfano ukurasa wa 83, sehemu zake za siri. Tamathali nyingine ya semi ni sitiari, mfano ukurasa wa 88, Perfumanes aligeuka mbogo, ukurasa wa 97. Mwana mbwa hakuiba mfupa, tawanda mfupa ulikwenda wenyewe kucheze naye. Hapa mfupa umefananishwa na Shingai na TAKADINI ndiyo mwana mbwa. Matumizi ya semi methali, ukurasa wa 45, kipofu huwa hachagui shimo la kutegea wanyama, ukurasa wa 33. Msemo mfano ukurasa wa 12, kufikiri katika siri ni sawa na safari ya mbwa, ukurasa wa 100. Na hao ukurasa wa 27, penzi langu kwake halikufua dafu, ukurasa wa 88, kutiana moyo wa ari. Matumizi. Tuangalie kipengele kingine ambacho ni wahusika. Mwandishi ametumia wahusika mbalimbali kuikamilisha kazi yake ya fasihi na kuipamba ili msomaji na mfuatiliaji wa kazi za fasihi aweze kupata dhamira mbalimbali pamoja na ujumbe kupitia wahusika aliowatumia mwandishi. Mpenzi msikilizaji, naomba usikilize wahusika waliotumiwa na mwandishi. Sekai, mhusika wa kwanza, ni mke wa Makwati wa kwanza, ni mwanamke jasiri, anapinga mila potofu na mbaya za jamii yake. Anajifungua mtoto Zeruzeru ambaye ni laana kwa jamii yake. Mhusika mwingine wa pili ni TAKADINI, ni mtoto aliyezaliwa na ulemavu wa ngozi albino. Anasadikika kuwa ni laana kwa jamii yake, hivyo hupaswa kuuawa au kutupwa mbali. Anaokolewa na mama yake kwa kutoroshwa katika kijiji kingine. Anapokuwa anakuwa kijana jasiri, hapendwi na jamii, anabaguliwa na jamii, hana rafiki kwa sababu ya ngozi yake. Hizo ni sifa za wahusika ambazo unatakiwa uzifahamu kwamba mhusika fulani ana sifa zipi. Kwa sababu ili uweze na kujenga hoja za wahusika lazima ufahamu sifa za mhusika mmoja hadi mhusika mwingine. Mhusika mwingine ni Makwati, mume wa Sekai. Ameoa ndoa ya mitaala, ana wake wanne, anashikilia mila na desturi potofu, hana mapenzi ya dhati kwa mwanaye, hafai kuigwa na jamii. Mhusika mwingine ni Dadilai na Lumbikizai, wake wengine wa mzee Makwati. Wana wivu, hawampendi Sekai, wana roho mbaya kwani wanamwombea Sekai mabaya. Ni katili kwani wanashinikiza Sekai na mwanaye wauawe bila huruma. Wasengenyaji, hawafai kuigwa na jamii. Mhusika mwingine ni Pindai, mke wa pili wa Makwati. Ana upendo wa dhati kwa Sekai, ni mkweli, hana wivu, ni mshauri mzuri, anafaa kuigwa na jamii. Mhusika mwingine ni Chivelo, ni mzee wa kijiji cha mzee Masasa. Anawapokea Sekai na mwanaye baada ya kutoroka kwao kwa ukarimu mkubwa. Ni mwenye roho nzuri, ana mapenzi ya dhati kwa TAKADINI pamoja na Sekai. Mhusika mwingine ni Mtemi Masasa. Ana busara na hekima, ana huruma, anafuata mila na desturi za jamii yake, ni msikivu, ni rafiki mkubwa wa Chivelo, ni kiongozi bora, anafaa kuigwa na jamii. Mhusika mwingine ni Nhamo, ni kijana katika kijiji cha Mtemi Masasa. Ana majivuno na jeuri, hampendi TAKADINI kwani alimbagua, kumpiga na hata kumdhalilisha, hafai kuigwa na jamii. Mhusika mwingine ni Tendai, mke mdogo wa mwisho wa Mtemi Masasa. Aliolewa bila kupenda, hakumpenda Mtemi Masasa kwani alimzidi umri. Alikuwa rafiki mzuri wa Sekai, ana mapenzi ya dhati kwa TAKADINI, ana bidii na mvumilivu, anafaa kuigwa na jamii. Mhusika mwingine ni Haliswa na mkewe, ni wazazi wa Shingai, wanashikilia mila desturi potofu. Hawakupenda katika kitendo cha mtoto wao kumpenda TAKADINI. Walimlazimisha kuolewa na Nhamo kwani walitaka sifa na maujiko. Walimtenga Shingai baada ya kutoroka na kuolewa na TAKADINI. Tuangalie mandhari. Mandhari aliyoitumia mwandishi Ben J. Hanson Ben J. Hanson ni mwandishi wa riwaya hii. Ni mandhari ya kijijini, kwani maisha ya watu na mazingira yanayoelezwa ni ya kijijini. Masuala kama ya kilimo, ufugaji, sherehe za mavuno, makazi ya watu, kukaa katika jumuiya pamoja, kijamaa inayoongozwa na mtemi mmoja, mfano Mtemi Masasa. Yote hayo ni viashiria kuwa mandhari ni ya kijijini. Mandhari ambayo mwandishi ameijenga mwanzo na kuyaibua ni sadifu na halisi, kwani maeneo ya kijijini ndiko kuliko kisiri mambo ya imani potofu na kishirikina kama vile mauaji ya watoto sope au albino. Uhakiki wa maudhui katika kazi ya fasihi andishi. Maudhui katika riwaya TAKADINI. Dhamira. Tuangalie dhamira. Dhamira kuu, suala la imani potofu na ushirikina. Wanakijiji wa kijiji cha Sekai na wanakijiji wa kijiji cha Mtemi Makwati wana imani potofu juu ya binadamu aliye na ulemavu wa ngozi, yaani albino sope. Wanaamini kuwa kuzaliwa kwa mtoto wa aina hiyo ni laana na hapaswi katika kuishi. Hawaamini kuwa ni binadamu wa kawaida. Mfano ukurasa wa 8, Ambuya Shungu anasema mtoto ni msope, ni wajibu wetu kumharibu. Mwandishi amelionyesha suala hili makusudi ili jamii iweze kupinga na kuacha mila hizi potofu mara moja. Dhamira ndogo ndogo ni ubaguzi kwa watu wenye ulemavu. Hii ni dhamira nyingine ambayo imejadiliwa ndani ya riwaya hii. Mwandishi ameonyesha kuwa ubaguzi si mzuri, kwani wafanya watu wenye ulemavu wa ngozi wajisikie vibaya. Dhamira nyingine ni ndoa za mitala. Wanaume wa kijiji cha Sekai wana desturi ya kuoa mke zaidi ya moja. Mfano Makwati alikuwa na wake wanne ambao ni Sekai, Pindai, Dadilai na Lumbikizai. Dhamira nyingine ni mapenzi ya dhati na huruma. Mzee Chivero ni mzee aliyeonesha mapenzi ya dhati kwa Sekai na mwanaye, kwani aliwapokea na kuishi nao pamoja na hali waliokuwa nayo bila kubaguliwa. Na tuangalie nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke amechorwa kama nani? Ndo nafasi ya mwanamke katika jamii ni sehemu pekee ambao waandishi wanajaribu kuibua na kuelimisha pamoja na kukosoa juu jinsi jamii inavyowaangalia wanawake na kuwaona ni watu ambao hawafai katika jamii. Mwanamke amechorwa katika nafasi mbalimbali katika riwaya hii kukamilisha ujumbe wa mwandishi kwa jamii kuhusu mwanamke. Mwanamke amechorwa kama kiumbe jasiri, mfano Sekai. Mwanamke amechorwa kama mwanamapinduzi, mfano Sekai na Shingai amechorwa kama mwanamke wanamapinduzi. Mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe, mfano mzuri ni Sekai alivumilia kwa muda mrefu bila kukata tamaa, kukosa uzazi, msimamo wake na hatimaye alipata mtoto. Hiyo ni sehemu ya mwanamke jinsi alivyochorwa, nafasi ya mwanamke katika jamii. Tuangalie migogoro ambayo mwandishi ameibua kwenye riwaya yake hii pendwa kutoka nchi ya Tanzania, TAKADINI. Migogoro kati ya Sekai na Lumbikizai na Dadilai. Sababu ya mgogoro huu ni kwamba wanawake hawa wawili hawakumpenda Sekai na walimuonea wivu kwa kitendo cha kupendwa sana na mume wake. Mgogoro mwingine ni kati ya Sekai na Makwati mmewe kwa sababu ya kujifungua mtoto mlemavu ambaye hatakiwi katika jamii, na hiyo inapelekea Sekai kutoroka na mwanaye kwenda kijiji jirani. Mgogoro mwingine ni kati ya Nhamo na TAKADINI. Sababu ni kuwa Nhamo alimpiga na kumdhalilisha TAKADINI mara kwa mara mbele ya vijana wengine kwa kuwa ni sope, akimkejeli na kumdhihaki, mfano wewe ni sope, umelaaniwa. Tuangalie mgogoro mwingine ni kati ya Haliswa na mkewe. Na Haliswa alimpiga na kumgomeza mkewe kitendo cha kumfuatilia binti yao na kumwacha anzishe uhusiano na kijana aliyeaminiwa kuwa amelaaniwa. Hizo ni migogoro zilizoonyeshwa na mwandishi Bwana Ben J. Hanson kwenye riwaya yake hii pendwa inayotumika kidato cha tatu na kidato cha nne nchini Tanzania. Mpenzi msikilizaji, tuangalie falsafa. Falsafa ya mwandishi Ben Harrison, anaamini kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi wana haki ya kuishi kama binadamu wengine, kwani wana akili, utashi, uwezo wa kufanya kazi kama binadamu wengine, ni sawa na binadamu wengine.
Mpenzi msikilizaji, nimefika tamati ya uchambuzi wa riwaya hii pendwa kutoka nchini Tanzania. Kwa majina naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, oh Teacher Kadonji, the mind of literature and the young African writer, the world analyst, kutoka pande za Mwajiji ya Busaru, Nindo, Shinyanga, Tanzania. Nimependa umoja wako na ushirikiano kusikiliza kazi na uchambuzi wa hii riwaya pendwa kutoka nchini Tanzania. Asante sana na kuomba usubscribe, ulike na kushare na pamoja na kucomment chini ya hii video kama ishara ya umoja pamoja na upendo kwangu kama mfuatiliaji wa kazi mbalimbali za fasihi, hususan riwaya pamoja na tamthilia mbalimbali zinazofundishwa nchini Tanzania pamoja na nchi zingine barani Afrika pamoja na ulimwenguni kote. Asante sana, nashukuru kwa umoja wako sana. Asante.